Hamjaanza hilo zoezi na wananchi hawajui na utaratibu haujawekwa, nitakuwa mkali sana kuanzia kwa katibu mkuu mpaka mtakayemkuta huko mkoani. Kwa hiyo nataka zoezi hili muelewane hapa hapa. Pamoja na kwamba mnazungumza mambo yenu, lakini mfundishane, mshauriane, maana hili tumelibuni sisi huku. Sasa inawezekana nyinyi watu wa mikoani mna akili kuliko sisi. Mshauriane njia bora ya kufanya jambo hili vizuri, na lazima lifanyike vizuri bila usumbufu. Ningetaka lengo kubwa ni kwamba kwa uzoefu wangu wa miaka michache niliyokaa hapa, wako watu ambao hawalipi kodi na hawadaiwi kwa sababu hamwajui. Lakini watu wanamiliki viwanja wasipovijua. Kwa hiyo maana yake vile vile hawalipi kodi. Lakini pia kuna usumbufu mkubwa sana wa kuwadai kodi hawa watu kwa sababu hatujui anwani zao, na sasa anwani ni simu ya mkononi. Lakini wengi mliowamilikisha miaka yote hii mliowamilikisha kwa box number ambazo hawazitumii tena. Lakini pia ziko forgeries mbalimbali. Watu bado wanatumia ofa badala ya hati ambazo hatuzitaki na zimeshafutwa. Kwa hiyo haya yote hayawezi kuondoka, lazima tufanye uhakiki moja kwa moja. Lakini muwarahisishie watu ambao pengine kwa sababu sheria iliruhusu walitumia majina tofauti tofauti katika kumiliki hati zao. Kwa hiyo bila shaka wasajili watawasaidia namna ya kuwaongoza, hata kama ni kwa malipo, lakini namna ya kuwaongoza warudi kwenye mfumo ili angalau hati zao zote ziandikwe kwa majina yaliyopo kwenye kitambulisho cha NIDA. Kila anayehakikiwa sasa ahakikishe kwamba ni yule ambaye ana namba ya NIDA na taarifa zote za NIDA zitumike katika kuverify huyu mmiliki wetu kweli ni yeye na anastahili kumiliki kwa mujibu wa sheria. Sasa mna mfumo gani wa kufanya verification? Mna namna gani ya kuingia kwenye mfumo wa NIDA ili kuthibitisha huyu ndio yeye? Sasa hiyo mtashauriana namna gani mfike huko, namna gani mtathibitisha kiwanja hiki kilipimwa na huyu kweli kamilikishwa, si mtu aliyechapa ganda au jarada huko mtaani. Nyinyi mtajua, ni wataalamu zaidi. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo sitaki likosekane ni la kazi ya uhakiki. Lakini tunaendesha kwa kasi sana zoezi la upangaji na upimaji wa ardhi kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji. Nataka mikoani huko muwasaidie halmashauri, angalau kila wilaya iguswe na zoezi hili la upangaji mpya. Kila wilaya. Mimi siamini kama kuna wilaya ambayo haihitaji kupanga kiwanja hata kimoja. Kwa hiyo kila wilaya lazima ihusike. Tukifika mikoani basi mtuonyeshe shughuli hizi zinafanyika Kyela, Tukuyu, Ileje, kote. Hakuna mahali ambapo unaweza kukosa angalau kusababisha jambo hili. Kwa hiyo zoezi la upangaji na upimaji lazima lifanyike kila mahali. Sasa liko zoezi ambalo katibu mkuu anafanya la kuwezesha na kukopesha. Kwa hiyo kila kamishna mkoa ahakikisha anaratibu wilaya zake zinakopa kwa uwezo wao, sio kukopa tu kwamba ili mradi wamekopa. Kukopa fedha kwa katibu mkuu kwa uwezo wao ambao wanaweza kuzitumia na kuzirudisha, lakini na faida ikabaki kama own source ya halmashauri. Kwa hiyo zoezi la upangaji na upimaji ni lazima, kila mkoa lazima upate fahari ya kujihusisha na zoezi hili kila mahali. Ukiongeza kiwanja kimoja, maana yake umemuingiza mlipa kodi mpya wa miaka 99 kwenye mfumo wa serikali. Iwe ni fahari kwako. Wako watu ambao hawajasababisha kabisa jambo hili. Niliona kule Ruvuma watu wa kusababisha, nimemuondoa. Naambiwa hata Ruvuma kule, nani, Ruvuma yuko kule, nani yuko Ruvuma hapo? Na Ruvuma nasikia hamjafanya vizuri. Kamishna msaidizi wa mkoa wa Ruvuma yuko wapi? Wewe hujafanya vizuri kule Ruvuma, si ndio? Hujafanya vizuri. Na wewe nakuondoa leo, ataenda mtu mwingine kwa sababu hujafanya vizuri. Mtu yeyote ambaye hajafanya vizuri, tuko kwenye zoezi la majaribio. Hatukuanzisha hii mikoa kama sanamu, tumeanzisha hii mikoa ifanye kazi. Hajafanya vizuri anabaki. Huyu anabaki makao makuu, katibu mkuu. Sawa? Peleka mtu mwingine. Hajafanya vizuri. Kazi yako katibu mkuu ni kuhakikisha angalau na wewe umejitahidi. Mwaka huu lazima muundo mpya utoke, kwa sababu tumeshafika mbali. Instrument imetoka ya serikali, tunajua sasa wizara yetu ikoje. Kwa yule muundo lazima utoke, ili ofisi hizi zisikae na watu wanaitwa makaimu ambao hawajui haki zao, wanaitwa tu majina, lakini vyeo vyao ni tofauti na maslahi yao. Kwa hilo nalo sasa ni kazi yako wewe. Kwa hiyo lazima mfanye kazi vizuri.
Hatukuanzisha hizo ofisi ili mgawane tu vyeo. Tunataka hizo ofisi kweli zisaidie utendaji wa serikali na ziondoe kero. Kwa hiyo ningetaka kila watu, hasa mimi watu wangu hasa ni wa mikoani. Watu wangu tunakunywa chai tu hapa makao makuu, lakini watu wa mikoani ndio watu wa kazi. Lazima muone kwamba kila mkoa ni wizara. Habari ya kupiga piga simu kuuliza uliza hapa, hapana. Wote mmesoma pamoja, kamishna mnajuana na anayofanya na wewe unayajua. Fanya tu kwa kujiamini. Hakuna jambo linalokosekana ndani ya mkoa. Kila jambo linaweza likafanyika ndani ya mkoa. Kwa hiyo kila jambo lazima lifanyike. Nachukia sana kuendelea kupata simu za makerokero kutoka mikoani. Maana yake nyinyi hamjulikani kule. Hamjajitambulisha. Kwa nini wanatutuma message kwangu wakati nyie mko huku? Na nyie ndio mawaziri na ndio makatibu wakuu wa mikoa. Jitambulisheni ili message zihame kutoka kwangu zije kwenu. Sitaki kuona message kwangu. Na alafu natuma message zangu kwenu hamjibu. Nikiandika barua nimeforward kwenu, assistant commissioner, shughulikia jambo hili, hamjibu. Mnaona tu mmeshanizoea sasa wino wangu wa kijani, halafu hamjibu wala hamfanyi. Mimi ninayo sasa daftari inayoonyesha barua nilizotuma Dar es Salaam, mikoa yote zilizotoka kwangu kuja kwenu. Nitakuja siku moja nikusurprise. Barua hii nimeleta mwaka 2020, majibu yake yako hapo. Mkiona jambo nimekutumia mimi, unaacha shughuli zozote, unaanza na jambo hili. Na lazima liishe, kwa sababu yule mtu akinisumbua tena mara ya pili, nitaona wewe hufai. Hakuna jambo lisilo na majibu. Hata kama jambo hili lenyewe huna haki, nijibu. Hata jambo hili ukimshauri nenda mahakamani, nijibu. Sasa uniarifu na mimi ili akiandika mara ya pili na mimi niweze kumjibu. Kwa hiyo naomba ofisi zangu za mikoa zifanye kazi vizuri. Kazi ya umilikishaji haiendi vizuri, nataka kila mkoa awe hivyo. Lakini kazi ya tatu ni kuratibu migogoro. Niliagiza kila wilaya na kila mkoa muwe na daftari lenye orodha ya migogoro au kero za ardhi ndani ya mkoa. Sasa kama hamjui format, daftari itakuwepo, kamishna yuko hapa. Kama hamna madaftari, kamishna chapisha madaftari ya kuingiza hizi kero yafanane nchi nzima, wasije wakaandikia madaftari ya watoto wadogo. Chapisha tu, lazima muwe wabunifu. Hii ni kero ya mpaka wa kijiji na kijiji. Wewe mpima, kwa nini uko pale hujaenda kutafsiri GN ya kijiji kile? Na wewe uko pale mwaka mzima. Hukusoma, rudi hapa tutakufundisha. Maanake kazi ya kutafsiri GN ni ya kwetu. Kwa hiyo nitashangaa kusikia leo ndani ya mkoa fulani kuna mgogoro kati ya mpaka wa kijiji na kijiji na watu hamjaenda. Kuna tafsiri ya wilaya na wilaya, watu hamjaenda. Nitashangaa sana. Na wapima mpo na mmesoma. Na Mansuri yuko hapa, hamjamwarifu. Na vifaa vipo. Na tumesema kama watu wanashindwa kuelewana kijijini, simuwaulize vijiji vile vinavyogombana wataelewana kwa mpaka gani? Mwatungie mpaka wao, mwende TAMISEMI mpropose mpaka mpya. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo, kuna mgogoro wowote ambao hawahusu. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya, wasaidieni. Lakini nashangaa sana mpaka stage mkuu wa mkoa aitishe kero, wewe kamishna wa mkoa upo. Alafu siku anaitisha kero, wewe ndio unajifanya unamtafsiria na unasolve. Kwa nini usiende mwenyewe? Kwa nini hizo kero usiende kuitisha mwenyewe kamishna wa mkoa? Unasubiri msururu wa mamba, mkuu wa mkoa ndio uende. Huna akili? Yaani wewe huwezi, yaani mpaka utumiwe na mtu. Wewe huwezi kujituma mwenyewe. Kwa nini usipange tu? Leo naenda kata hii, kata hii, nauliza tunapanga ratiba. Akienda mkuu wa wilaya anakuita unakwenda. Lakini anayesolve kitaalamu ni wewe. Kwa nini usiende wewe mwenyewe? Kwa nini mpaka mkuu wa mkoa afanye ziara, afanye mkuu wa wilaya, wewe unasubiria, halafu ndio na wewe ujipeleke, uitwe. Halafu utashangaa wewe ndio wanaokutumia kusolve hizo problem. Nitataka kuona ratiba zenu zinazojihusisha na kuondoa migogoro ya watu. Nataka kuona kero zenu zinazojihusisha, yani ratiba zenu zinazojihusisha na migogoro ya watu. Hatukuwapeleka wapo kwenda kusaini hati na kugonga mihuri tu na kuuliza uliza watu pale madirishani, hapana. Ningependa kila wiki lazima uwe kwenye wilaya fulani. Na kazi ni ya lazima. Huwezi kufika leo migogoro 500, miaka miwili migogoro 500 haipungui hata mmoja. Una kazi gani? Na wewe umepewa instrument. Kama ni mafaili, msajili yuko pale. Kama ni mipaka, sijui nani mpima yuko pale. Kama ni nini hivyo. Kama unataka mafuta, si uombe tu kwa katibu mkuu. Kwa kazi hii ya kuondoa migogoro na register Lazima ujue migogoro yako yote. Nimeleta fomu zile za funguka kwa waziri, wengine hamjarudisha. Yaani hamnazo wala hamjui. Juzi nimepata tabu sana kujua idadi gani ya fomu zimekusanywa, ni ngumu sana, wengine bado kabisa. Na wengine hamjui hata kusoma migogoro ile inahusu nini. Na nikija huko nitakuta hata ile migogoro ya kwenye fomu haipo kwenye register. Na pengine mnasubiri mpaka waziri aje ndio atatue. Watu hawajui kama nyinyi mpo. Fanya kwa niaba yangu. Kwani wewe ukijibu ukisema waziri amesema haya ndio majibu yako, ina ubaya gani? Kwani mimi nataka majibu kutoka kwa nani? Mimi sitafungua mafaili, ni nyinyi ndio mtafungua mafaili. Kwa hiyo fungueni mafaili mwanze kusolve ile fomu za funguka kwa waziri. Yale mnayoyaweza yaanze kufunguliwa. Yale makubwa kama mna majibu, toeni majibu tuyaone, tutakuja kutangaza wenyewe. Lakini anzeni kutafuta majibu ya zile fomu. Na ningetaka watu wote wajue kwamba sasa tumeamua kumaliza kero zote. Kwa hiyo jihusisheni na kero za watu. Kazi ya kupanga na kupima waachieni halmashauri watafanya, ndio kazi yao. Nyie jihusisheni na yale yaliyosababishwa nao ili mchukue hatua. Kuna watu wanakaa tu wanasubiri maelekezo ya makao makuu, barua. Wanasubiri misafara. Kuna watu wanasubiri maelekezo. Sijui katibu mkuu kasema kuna barua yoyote? Hakuna. Basi chai mara nne. Hatuendi hivyo. Sisi huku tunashindanisha mikoa kwa mikoa, kimya kimya. Ukitoka muundo ndio tutateua makamishna wasaidizi. Nyie ni makaimu hivyo hivyo. Lakini ukitoka muundo sasa nitateua makamishna wasaidizi. Kwa hiyo sasa hivi mko kwenye trial. Siwatishi. Lakini mko kwenye trial. Hatuwezi kuconfirm makamishna wasaidizi hivi mlivyo. Tutaconfirm kwa vigezo ambavyo tunataka. Tutapima mmefanya nini. Kwa hiyo mjue muundo utatoka mwaka huu. Tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Na muundo utakuwa mzuri tu. Lakini tutaconfirm kutokana na kazi yenu. Nimeona nisemee hapa hapa na wakubwa zenu wa baraza la wafanyakazi wajue. Haitakuwa kazi ya kawaida. Kila mmoja sasa atakaa kwa barua, ndio maana hatuna confirm hata mmoja. Tutapata barua ya confirm kila mmoja kwa kazi yake. Nikiona mkoa fulani manunguniko mengi yanatoka huko na kamishna yupo kila siku, ataona huyu jamaa atoshi. Kwa hiyo jitahidini, nataka mjae kwenye mikoa yenu, watu wote wajue kwamba nyinyi ndio mwanzo na mwisho. Hakuna jambo linahusu makao makuu. Makao makuu ni pale mkoani. Kwa hiyo tushughulikie kero za watu, kupanga na kupima, tufanye uhakiki, lakini tusimamie na nidhamu ya watu wetu kule mikoani. Tumerudishia watendaji, sio kuwatazama tu. Tujaribu jaribu kuwaonyaonya kwa mambo madogo madogo yanayojitokeza ili wafanye utendaji kwa staili mpya. Tutunze kumbukumbu zetu vizuri. Zoezi hili la uhakiki litupe uhakika wa information zetu tulizo nazo. Leo wizara hatujui hata wenye hati ni wangapi, mpaka tumtume msajili aandike barua huko, tuanze kuulizana, mnahesabu mafaili, hatuna hata kumbukumbu. Kutaka hesabu ya jumla kwamba tumetengeneza hati ngapi, tabu kweli wizara hii. Sasa kila mkoani awe na data zake kwamba wilaya hii kwa historia imewahi kutengeneza hati ngapi, kila wilaya. Basi mikoani mwashinde hawa, kila mkoa uwe na takwimu sahihi za mkoa wako. Mkoa huu, wilaya hii ina watu wanaomiliki ardhi kwa hati hawa, hati za kimila ni hawa. Jishughulishe na zoezi hili la uhakiki, itakupa sababu ya kuwa na data za kutosha. Kwa hiyo ningependa haya mambo ya msingi tunayapanga pamoja na mambo mengine yote ya kusimamia ofisi zenu za wilaya, za mikoa, kwenda vijijini, kwenda kwenye kata, kufanya mahusiano yetu ya sekta ndani ya mkoa yawe mazuri, yaimarike. Hakuna kiburi huko. Huko lazima mahusiano yetu yawe imara, watu waone kwamba kuna tija ya kuanzisha ofisi zetu ndani ya mikoa. Najua baadhi ya halmashauri hazina watendaji. Naambiwa jana wamepata kibali cha watendaji 36, lakini nimemwagiza katibu mkuu katika wanaoajiriwa basi wa kwanza wawe wapima, kwa sababu ziko wilaya ambazo hazina mpima hata mmoja. Na kwenye bajeti hii tutapewa wengi, tutaajiri wapima, angalau kila wilaya ijitegemee ifanye kazi hii ya kusimamia upangaji na upimaji. Baada ya wapima, wapili wake ni town planners, ndio wanakosekana zaidi, halafu wengine baadaye. Na bila shaka nimemwambia vile vile katibu mkuu, Kila hela inayobaki tununue vifaa tupeleke wilayani. Tuanze kuwasapoti kwa kuwapa vifaa vya upimaji ili kweli iwe mamlaka ya upangaji, tuwasapoti wapime kweli, wapange. Maana hawezi kupanga kwa maneno. Lakini simamieni zoezi la urasimishaji, linatugombanisha na watu. Naambiwa mpaka sasa ni billions of money wapima binafsi wamechukua, ziko mfukoni, lakini kazi haijafanyika. Na nyie mpo hamna taarifa na wala mfuatilii. Wako watu wamewatapeli huko mikoani, kampuni binafsi, lakini mmefanya kama ni shughuli yao. Sio shughuli yao, ni shughuli yenu. Nyinyi kazi yenu kuratibu chochote kinachofanywa ndani ya ardhi. Kwa hiyo mratibu shughuli za wapima binafsi. Na wapima binafsi sasa wamewekewa mwongozo, wameweka mwongozo wenyewe kwamba hawaendi moja kwa moja kupatana na mwenyekiti wa mtaa pasendi huko. Lazima atoke wilayani akafanye kazi ile chini ya usimamizi wa wilaya. Lazima haya ya mambo yasimamiwe. Haiwezekani leo baada ya mwongozo tukute tena kuna kampuni imekwenda mtaani kwenda kuanza kufanya kazi bila kufuata utaratibu, na nyinyi na hamjachukua hatua. Kwa hiyo wapima binafsi hatujawazuia, lakini lazima wafanye utaratibu, wafuate utaratibu. Na wale wote waliochukua fedha za watu, hakikisheni kwa namna yoyote wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa fedha walizokusanya kwa watu. Lakini na orodha na taarifa hizo muwe nazo pale mkoani. Haya nayasema kwenu mikoani, lakini nawasema hivi na wasuta na wakubwa zangu wa wizarani. Na nyie muwe na takwimu hizi. Na nyie wa wizarani lazima muwe na takwimu, kwa sababu mikono yenu hii itakuwa inafanya kazi hiyo.
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri.